Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kweli kuna stori ambazo zinasambaa sasa hivi katika mtandao wa kijamii hususan wa Instagram, na ukweli wa stori hii uliwekwa wazi na Meja Kunta baada ya wawili hawa kuulizwa. Meja Kunta wakati yuko na show kuhusiana na issue za dance kama meneja, alikuwepo Meja Kunta, alikuwepo Mose Iyobo, lakini pia alikuwepo Mashalove. Sasa siku hizi za karibuni kumekuwepo na stories zikimhusisha Mashalove kutoka kimapenzi na Mose Iyobo. Sasa Meja Kunta aliulizwa kuhusiana na hili, aliulizwa mwandishi wa habari kwamba sasa hivi kumekuwepo na uhusiano wa karibu sana kati ya Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Hawa watu ni kweli wapo katika mapenzi? Meja Kunta alisema ndio wapo kwenye mapenzi, au sio? Sasa story kama vile zimeishia hapo, lakini stories zikawa zimeendelea kwa sababu hazikuwa na uthibitisho rasmi, kwani wao wenyewe hawajatoka hadharani na kuzungumzia swala hilo kwamba tayari wapo katika mahusiano. Hili likamfikia Esma Platnumz ambaye sasa hivi yuko katika mapenzi moto moto na meneja wa Mavokali, na kusema kwamba kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba za ndani kabisa Mashalove na Mose Iyobo wapo penzini, acheni kujificha ficha, kuweni kama mimi na bebi wangu tu, akaweka emoji pale. Hiki ambacho anakifanya Esma hapa ni kuwakumbusha Mose Iyobo pamoja na Mashalove kwamba kuna wakati unatakiwa kuwa huru zaidi, na kuwa huru lazima useme ukweli ambao wewe utakufanya kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya mambo yako public, na hakuna mtu ambaye atadoubt kwa sababu anyone knows, au sio? Sasa Mashalove pamoja na Mose Iyobo wanatakiwa kutoka public na kusema wao wapo kwa namna ipi, ili kusudi watu wawatambue. Mashabiki wanatamani pengine Mose Iyobo kuwa na mwanamke wa design ya Mashalove, lakini pia kuna mashabiki wa Mashalove wanahitaji Mashalove awe na mwanamume design ya Mose Iyobo. Sasa wakikaa kimya ni kama wanawanyima haki mashabiki wao ambao wanatamani kusikia kitu kutoka kwao, au sio? Sasa Esma amekuja kutusanua kuhusiana na mchongo wote kwamba za ndani zinasema Mose Iyobo wako na uhusiano na Mashalove. Wewe unaionaje kapo hii mjini? Unafikiri kapo hii inafanana kwa maana ya kumwangalia Mose Iyobo lakini pia unamwangalia Mashalove? Unafikiri hawa watu wana match katika kuwa katika mahusiano, ama watu huwa wanaangalia kitu gani kingine? Of course sio kitu kibaya, ni maamuzi ya mtu. Mapenzi bana ni upofu. Ukiona wewe kwako ni cha nini, mwingine anajiuliza atakipata lini. Ndivyo ambavyo sisi wote tunaishi kwa kutegemea misemo kama hiyo. Weka comment yako hapo kwenye comment uniambie nini mtizamo wako kuhusiana na kapo hii mpya mjini, Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Mimi ni Voice of Siraji, I'm out.